Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, kama nilivyokuambia wamekuja watu tofauti tofauti kwenye uzinduzi huu. Huyu ni kati ya vijana ambao ni wadogo lakini cheo chake kikubwa sana. Mambo vipi bro?
Safi safi.
Mzima mwenyekiti?
Niko poa kabisa.
Au sio?
Yes.
Kwa majina kidogo.
Majina matatu, naitwa Mrisho Omari Kingodolo, ni mwenyekiti wa chama wa tawi la Membe Saba B.
Kijana mdogo sana lakini ndo kapewa hiyo dhamana. Lakini kilichonifurahisha ni kukuona kwenye huu uzinduzi mheshimiwa. Unadhani nini kimekufanya kwanza uje, na kipindi unakuja ulitegemea kuona mambo makubwa kama ambayo tunaona hapa mbele yetu?
Yaani kikweli, yani nimefarijika, cha kwanza nimefarijika sana kuona hali ya watu waliokuwepo na jinsi gani shughuli inavyoendelea. Unajua kwa sisi watu wa chama tunasema hapa chama chetu kama inapendekeza kwamba ilani imezingatiwa, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunasimamia ilani. Kama tunasimamia ilani, na ukiangalia leo kuna viongozi wa serikali pia wapo, kwa maana ni jinsi gani viongozi wa serikali wanaishi vizuri na vijana wao, na wao wanakuwa ni msaada mkubwa kwa vijana. Na ukiangalia sasa hivi sanaa ni biashara, na kama ni biashara inapelekea vijana wengi sasa hivi kuingia kwenye sanaa. Ukiona umefeli kitu kingine, sio ndo mwanzo wa wasanii ambao wapo. Yupo Kambi pamoja na mhasibu wake. Kiukweli niwapongeze kwa sababu ukizingatia Kambi, yani ni mtu mmoja ambaye yeye kwanza huaga hanaga makuu. Kambi utapomwambia swala lake, yeye anachukulia kama lile swala utakomwambia ni kama lake pia. Alafu kizingatia pia huyu ni kiongozi pia, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni katibu wa UVCCM kata ya Kongowe, na sasa hivi ni mwenyekiti wa wasanii Kibaha mjini. Kwa hiyo niseme tu nampongeza sana, amefanya kazi, uongozi anaweza, na asishie hapa.
Uongozi anauweza.
Yaani Kambi, kama ningekuwa mimi naweza kuteua nafasi, basi ningempa nafasi mojawapo kubwa afanye swala zima la wasanii. Yuko vizuri sana upande anaweza.
Sawa, nimezungumza na wasanii wametoa pongezi nyingi sana na wamesema asilimia kama 75 yeye ndio amelifanikisha hili swala, na wakasema kama isingekuwa yeye huenda wasingefanya uzinduzi. Hivyo nadhani Kambi anafanikiwa wapi kwenye kufanya hichi anachokifanya?
Kambi kwanza ukitaka kumwangalia leo mwenyekiti wa wasanii Kibaha mjini, Kambi hajaanzia kwenye mwenyekiti wa wasanii. Kambi ameanzia kwenye siasa. Kambi alikuwa ni katibu wa vijana kata ya Kongowe. Kwa hiyo Kambi uongozi anaujua na anajua kwamba swala hili nililoletewa nianzie wapi na niishie wapi. Na ndio maana leo hii Kambi unamuona kabisa anafanikiwa kwa kila sehemu anapokwenda. Anawashauri vijana, anawavuta vijana, wanakuwa kitu kimoja. Na pindi wanapokuwa kitu kimoja, wanapelekea wao kufanikisha mambo yao. Na ndio maana unakuta Kambi, niseme tu, ni kijana ambaye anajitolea kwa kila mtu ambaye unampelekea tatizo lake. Na leo hii amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na nilikuwa namuomba asiishie hapa, aendelee, atembee, atembee na kutembea sehemu zote, ahakikishe changamoto za vijana ziko wapi, azibebe na azifanyie kazi kama hivi. Leo ukitaka kuangalia wasanii wengi wanatokea blaza katika mazingira magumu sana. Na hii mimi naichukua kama changamoto ninapoenda na mimi kwenye vikao vyangu kama mimi kiongozi wa chama nikaizungumzie hili. Wasanii wengi hawatoki maisha mazuri, wanatoka maisha magumu, na ndio hao hao ambao tuko nao sisi. Leo hii tusipowabeba hawa itakuwa bado hatujawatendea haki. Kama kiongozi umeomba nafasi ya kuwa kiongozi. Na kipindi ni support sana Kambi, Kambi namsupport sana kwa namna moja ama nyingine. Yaani napenda anavyoniambia bwana Kingodolo, mimi na jambo hili na hili. Pale nipokuwa nacho nitamshauri. Kambi fanya hivi, fanya hivi. Na yeye ni mwepesi sana kukubali ushauri. Na ndio maana mambo yake anapopelekewa, kwanza anatafuta watu ambao wenye idea na lile jambo na wanaweza kulifanya, na ndio maana uta Kambi anafanikiwa kwa asilimia 99. Sawa eh? Na hii yote niseme tu, kujifunza kwake siasa, anajua kabisa mfano chama kinahitaji nini, chama kinasimamiaje uongozi wake. Kwa hiyo na yeye ameichukua ile ikampelekea katika mwenyekiti wa wasanii akaifanye vile.
Afanya vizuri zaidi.
Anafanya vizuri sana sana sana.
Safi sana. Sasa jambo limekuwa kubwa. Nataka kuuliza swali hili. Unadhani huu uongozi unaenda kuivusha Kibaha sasa kwa upande wa sanaa, kuhakikisha wasanii wanafikia ndoto zao kwa huu uongozi uliopo?
Kiukweli niseme kitu kimoja. Unajua changamoto nyingi za wasanii zinakuaga sana, yani ushirikiano unakuaga unavunjikaga. Na hiyo yote ni kukosa uongozi ambao unakuwa imara.
Imara.
Lakini ninavyomuona Kambi ni kijana ambaye anajaribu kuwaunganisha Vijana wengi sana. Nimemfuatia sasa hivi kashatembea almost katika wilaya ya Kibaha mjini, ametembea sehemu kubwa sana kuwaunganisha vijana, na ushauri wake mkubwa, popote unaposoma vipeperushi vyake unakuta anawaambia kabisa mshikamane. Upendo na mshikamano ndo kitu cha busara sana katika masuala ya sanaa. Na ndio maana ukiangalia hata zamani kwa kuna makundi yalivunjika kwa sababu yalikosa uongozi mzuri. Mimi niseme tu kwa wasanii wa Kibaha mjini, kama wanatakiwa kufika mbali, basi wamsikilize maneno sana ya Mheshimiwa Kambi. Kambi kama anaunganisha tayari yeye kashaona kuna Yeye kuna nini, kwa sababu yeye alishajifunza kwa siasa.
Kinachopungua ni nini?
Siasa ni mshikamano, na ndio maana leo hii tunapotoka kwenye uchaguzi tunavunja makundi. Tukishavunja makundi tunaungana, tunafanya kazi moja ambayo wananchi wametuchagua sisi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.